Sasa nawa huko nje nikwambile bwana, tabia hii lazima tumwase, asifanye tabia hii.
Sasa yule si mtu wa kuambilika bwana. Yule afadhali ungemwita nini? Haambiliki. Sio halikuniki. Yule ni haambiliki. Mimi mara ngapi nimweleza bwana? Matatizo yake ni kwamba hakusikii. Yule akili zake ni 50 rasmi, 50 majruhi. Hajielewi maskini wala hajitambui. Kila ulichomweleza kwake kibaya. Lakini nakwambia hivi, tusichoke muelimisha, kwa sababu bila kumuelimisha yule bwana yule tutafikia pabaya, taifa litafikia pabaya. Msikie bwana?
Ni kweli.
Maana ikawa choma ni kwamba siku atakuja mashamba wenzie. Na kama hakuacha mashamba wenzie basi kwake kwa rutuba ni kwamba kuna baadhi ya karafuu kwa tuzipate tena ni zake yeye.
Ni kweli. Na hii leo hii mimi nilikuwa na washamba. Tunkutana hapo njiani hapo. Namuuliza bwana, mbona siku hizi huoneki? Anambia bwana, siku hizi nina kazi, kazi yangu nkupalilia. Lakini nikishapalilia mikarafu natia moto hapo hapo. Naambia halikuniki. We huoni kama hayo ni makosa? Watia moto baada ya kuwateketeza shamba yako na shamba wenzo nao utaiteketeza? Na halafu kuhusu hizi ni hujuma. Pengine Mtu aweza akakodi makarafu akakuonea choyo.
kubwa tena.
Akaenda akakutilia moto. Hii ndizo hujuma, hujuma kama hizi. Humwambia sivyo, si tabia nzuri hii. Wewe wafanya hivi, mwisho atakwenda fanya zaidi. Si tabia nzuri hii. Na halafu lingine. Bwana, kuna matajiri wa mikarafu watutia aibu.
Kwa hiyo
Matajiri wengine hawa watutia aibu. Kuna watu wake wenda wakitafuta tafuta mpeta, wakiokota okota mpeta huko bwana, wenda wakiwafanyia mambo ambayo kwa sio. Wawazalilisha, wawanyanyasa. Naam. Karafuu ni neema intulele kutoka ni Mwenyezi Mungu katika hivi visiwa vyetu.
Ndivyo.
Hatukuletewa neema nyingine, si hapa hatuna mitende. Ila hapa si hatuna dhahabu.
Kweli.
Rasilimali yetu tulioletewa ni Mwenyezi Mungu ni mikarafu.
Karafuu. Hai najua.
Huwafanyie mambo ambayo kwa sio. Ile ni riski. Mtu mke muache aokote mpeta, akishokota mpeta, yeye atapata mpeta, wewe utapata thawabu.
Na hila sababu watu wengi halijui. Naona msikia bwana? Mimi mwenyewe nishawahi kutia watu bakora kule. Kumbe vile akiokota wale ni thawabu zile, kama umetoa sadaka.
Na Mwache yeye aokote, yeye atapata mpeta, wewe utapata thawabu.
ndio. Ndio.
Kwa hivyo hili ni la kujishitizia, lakini hili la halikuniki.
Kweli kaka.
Haya bwana, halikuniki.
Halikuniki mimi? Njoo, njoo, mimi halikuniki.
Nakwambia kanikalia hapa rohoni. Kila mara nitaje kwa huni ni wako unasema kama huyu haambiliki.
Umenipa jina baya wewe. Anda lako watu jina mimi halikuniki.
Ha? Sawa bwana Majuto, samahani bwana Majuto. Haya bwana Majuto.
Na nyinyi kuleni hapa, lakini maji hamna leo. Baadaye.
Sasa mimi natoka.
Haya.
Maana yake akili yangu yote lile mzee Mwinyi lile.
Ha?
Lile Mwinyi kama Mwinyi basi lishanjengwa tena. Maana hawa nilikwambia yako matawi na tawi jingine nishajitokeza.
Haya, nenda.
Hata nanijia kondeni kwangu kule umetia moto, sijui unatoka mimi tena sifeke. Maana Mwinyi anajifanya yeye kasoma. Kafika sijui darasa gani. Bora mimi nilosoma enzi ya ukoloni, hilo darasa ndilo nalo kuliko kusoma licho nacho yule. Sasa jengine ili kesi hii ya pili itakuwa nakwambia. Hakuna mwingine ila Majuto. Huyu Majuto, lakini nasemaje? Majuto mwaka huu tutaonana na mzee Alikuniki, ataonana naye. Atakuja juta. Na utajua mume wangu kafanya nini kwa Majuto.
Yote maji. Alikuniki njoo.
Alo mzee Majuto. Mzee Majuto ningoje. Ningoje hapo. Nasema ningoje, mzee Majuto ningoje. Ehe, nisubiri. Haya, mie nisikilize ninavyozungumza.
Ah, zungumza.
Mimi niko nakutafuta siku nyingi. Hivyo wewe kweli ndo kwa kuntia mimi ubaya? Eh? Alafu wewe unapita watu unaambia juzi nasikia wewe mwambia mtu utanitia ngumi, mimi ukanitia ngumi wewe.
Sasa wewe ndio kuna mimi unanitafuta mimi nzi.
Nsikuta kwa nini ndio wewe bora ungekuwa nzi kwa sababu mbaya. Wewe unanitilia fitna mimi karafu zangu mimi tu ndo mbovu. Ndo karafu zangu tu mimi ndo ninachafua.
Mimi sikutilia fitna, mimi ninakueleza utaratibu wa nchi.
Eh. Ehe.
Karafuu usichanganye na unga wa makonyo. Wewe make hii karafuu Wenda wasagana na.
Ehe. We hukusema nani kabarazani mimi? Hukusema nani kabarazani mimi?
Sasa atakiwa ni barazani, swanika wewe.
Maana barazani umeniambia nani kamia? Juu hapa nani kamia? Mimi sikiliza bwana. Mimi leo ninakwambia mbili, tutajuana.
Wewe
Leo utanitambua.
potelea mbali.